Nyinyi wazee wa ofisini, mabosi, kwa nini huwa hamwatumi direct wale watu kama kaniletea maji? Huwa mnajiongelesha tu.
Kwamba
Unamwambia mwenzako, sasa unajua nasikia kiu ya maji hapa.
Alafu yeye mwenyewe anajiongeza, anaenda kuleta maji.
Nasikia kiu.
Kujiongeza ni kitu muhimu, kwa sababu anavyoendelea kujiongeza, si anakuletea maji bosi. Akileta maji kwa bosi, manake bosi ana uwezo wa kuwa naye karibu, kwa mantiki ya kwamba kama ana swali lolote huyu kijana anaweza kumuuliza bosi, kwa sababu tayari unakuwa umecreate namna ya kuweza kuwasiliana.
Wewe si unataka maji bwana, kwa nini usimwambie tu nile kijana kaniletee maji pale una nanili?
Hiyo ni ofisi gani lakini unaizungumzia? Kwa sababu ofisi ninazozijua mimi, kama kweli ni bosi, manake kwanza anakuwa na friji ofisini kwake pale, hana haja ya kutuma mtu maji.
Inawezekana yanayo.
Sasa sijui wewe unazungumzia ofisi gani, lakini una point. Tusidharau unachokisema.
Inawezekana naye ongea ni wakati wa hustle zangu, wakati wa kutafuta kazi.
Yes. So kwanza Alex, nilitaka kwanza niseme asante kwa wale ambao wamesubscribe.
Yeah.
Alafu pia niseme asante kwa wale ambao wametufollow kupitia Instagram Club A to Z.
Yeah.
Alafu pia niseme asante kwa wale ambao wameshaanza kututumia message, wakituuliza maswali, wakionyesha hamu yao ya kutaka kushare madini walionayo, kwa sababu tumesema Club A to Z ni kisima ambacho kinatengenezewa maji na kinaweza kulisha watu wengi, na kinaweza watu wakisikia kiu ya ujuzi, maarifa, wanaingia kwenye kisima, wanachukua, wanakunywa yale maji, wanapata ujuzi wa mema na mabaya.
Yeah, na unajua, yani katika comment za watu nyingi zimekuja kwenye post ambayo it's just behind the scene.
Yes.
Yani sio episode yoyote ya Club A to Z.
Sio episode, yeah.
Ni behind the scene tu imeleta comment. Tumepata mshikaji ambaye pia jamaa wa kuitwa Sokonoga.
Sokonoga, big up sana kwako, big up sana kwa watu ambao wanahudumiwa na Sokonoga, kwa sababu ni mtu mmoja poa sana, na of course ndo ametufanya leo tuweze kukaa hapa tuzungumze.
Yeah, ndio hizi, yeah, audio setup hii ni kutoka Sokonoga.
Unaona setup imebadilika kidogo. Yes, ni ambapo yeye anadili na audio accessories na simu pia bila shaka.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza tu kumcheck kwenye Instagram Sokonoga, alafu moja kwa moja akakupatia huduma nzuri kabisa, ukanogesha mambo yako.
Yeah. Ukanogesha mambo yako.
So wiki iliyopita ama last episode tumetoka kuzungumzia kazi ya kwanza ambayo tulizipa kwako wewe na kwangu mimi, ambazo tunaziweka kwenye list kama ni kazi yetu ya kwanza ambayo ilituletea michuzi, au sio?
Yeah. Yeah.
Tukazungumza mambo mengi, tukashare experiences zetu pale, lakini tumekuja kugundua kwamba kuna mambo mengi sana ya kuzungumza kwenye gap lililopo kuanzia unapokuwa tayari kufanya kazi mpaka kuja kupata kazi ya kwanza.
Ule mchakato ule.
Kuna mchakato mmoja wanasemaga kutafuta kazi pia ni kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ile kazi ulionayo ya kutafuta kazi tumegundua kwamba ni kitu ambacho tungeweza pia kukizungumza, tukashare experience na tukazungumza mambo muhimu ambayo yatatufaa.
Kuna watu kibao huwa wanasema kwamba unajua mimi sikuhustle kupata kazi yangu. Nilimaliza chuo moja kwa moja nikaingia kazini. Vipi we mzee wangu wewe?
Kwanza Mungu awabariki sana wale ambao hawakuhustle, kwa sababu mimi kwenye definition yangu ya kuhustle ina include wewe kufaa kufanya kazi. Hiyo pia ni hustle. Unaweza ukatoka direct qualities.
Qualities.
Unaweza ukatoka moja kwa moja kutoka kwenye system ya shule na usikae sana nyumbani ukabahatika kupata kazi yako ya kwanza. Lakini mpaka umeipata ile haikuja hivi hivi tu. Manake kuna namna ulikuwa una uwezo wa kufanya kile ambacho umekipata. Either ulikidemonstrate kwenye maneno yako au ulikidemonstrate kwa vitendo, labda kuna kitu uliwahi kukifanya nyuma ukakionyesha, ukakiambatanisha. Umeona? Na ukaweza kufanikiwa kupata ile. Kwa hiyo kwanza ni bahati na ni jambo zuri kupata kazi directly, lakini watu wengi sana huwa hawapati kazi moja kwa moja. Kwa hiyo kuna kipindi cha kutafuta kazi, na hicho kipindi huwa kinaleta emotions za aina mbalimbali. Kwa mfano mimi unaweza kuniweka kwenye ile group la kwanza kwamba nilipo group la uliosema kwamba watu walibahatika kupata kazi moja kwa moja.
Group gani? Okay.
Mimi nilitoka shule na Jumatatu nikaanza training ya kazi.
Yaani ile nimerudi weekend na matranka yangu, nimemaliza mtihani wa kidato cha sita. Nazungumzia kidato cha sita, sio chuo. So hiyo itakuonyesha nimeanza kuhustle lini.
Okay.
Yeah, nimerudi na matranka yangu nyumbani na Jumatatu kuna mahali nikaitwa kwa ajili ya kwenda kufanya training ya kazi fulani.
Kwa nini uliitwa wewe?
Kwa nini niliitwa mimi? Ni kwa sababu nilionyesha initiative ya kuitaka hiyo kazi.
Okay.
Yes.
Ulifanyaje?
Sasa wakati niko shule nilikuwa sikuwa nimejibana tu kwenye mazingira ya shule. Kwa hiyo mimi ilikuwa ikifika weekend najaribu kujichanganya na watu mbalimbali. Na kama umefuatilia episode zilizopita nilikwambia mimi passion yangu ya media ilianza zamani sana. Kwa hiyo kupitia hiyo nikafahamiana na watu ambao wako kwenye industry ya media na watu ambao wana support industry ya media. Nikiwa namaanisha kwamba watu ambao wanadhamini media, watu ambao wana event companies ambao zinafanya kazi bega kwa bega na media. Kwa hiyo hawa watu wote nilifanikiwa kuwa karibu nao, lakini sio kwa kiwango cha kusema kwamba tunafahamiana ama kwa kiwango cha kusema kwamba najua sasa hivi nampigia simu fulani aweze kunifanyia kitu fulani. Nilikuwa around watu ambao kwa sababu nilikuwa naonyesha passion ya media na wao walikuwa wanafahamu. Hicho ni kitu muhimu pia. Kama una passion ya kitu na una talent, hakikisha watu waifahamu talent yako. Maana yake inapotokea nafasi yoyote, you will be the first one to think about.
Okay.
Kwa hiyo na mimi kwangu mimi ilitokea hivyo kwamba ilitokea nafasi ambayo ilikuwa inaendana na passion nilionayo. Kwa hiyo ikawa rahisi kusema kuna kijana ametoka shule tu juzi hapa, huyu damu changa, unaweza ukamtumatuma maji ya kunywa pale ofisini.
Kwa hiyo ulipigiwa pande.
Kwa hiyo kuna cross ilipigwa, nikaiweka kifuani, mbele kulikuwa kuna mabeki kama watatu hivi.
Mabeki na kina nani hao sasa?
Nikajaribu kuipeleka hivyo akaja, nikairudisha hivyo akaja, nikaipeleka hivi, nikaachia, kitu kikazama. Umeona? Hao mabeki ni situation ambazo nilikutana nazo baada ya kutoka shule. Unajua bado wazazi huwa wanakuona wewe ni mtoto tu, hata umalize shule, hata uwe
Tena form 6 kabisa, kijana mdogo.
tena niko form 6 bado wanakuona mtoto. Alafu kwa sababu umekaa shule na nilikuwa niko boarding, wali expect mimi nitaenda nyumbani.
Yeah.
You get? So wana expect ile kwamba kijana amemaliza shule atakuja nyumbani at least asaidie saidie kuchunga mbuzi kidogo hapa.
Ugali si upo atakula.
Ehe. Sasa ile ya kusema kwamba kwa kweli siwezi kuja nyumbani kwa sababu kuna ka training fulani nimekapata ambako kanaweza kakanipeleka sehemu, kuna unakutana na resistance, ndo wale madefender sasa ambao wanajaribu kumama amekupigia simu, kwa hiyo unamlaza kidogo tap, anaanguka, unarudi naye kati, unatafuta nafasi. Mzee amekupigia simu hivyo hivyo. Na mimi kwa sababu nilikuwa bado ni mdogo, sikuwa na kwangu. Kwa hiyo pale nilipokuwa naishi pia nilikuwa naishi na sister yangu. Sister yangu naye ali expect mimi ni ende nyumbani, unajua. Kwa sister naye ana hiki cha kusema, mzee ana kile cha kusema, mama ana hiki cha kusema, jamii na hiki cha kusema, kwa sababu mimi pia nimetoka kwenye jamii ambayo nimekuzwa na jamii, especially upande wa church.
Okay.
Church pia natarajia sasa na wewe urudi pale uendelee kufanya mambo pale kanisani. Kwa hao ndo madefenders ambao nilikuwa nawazungumzia kwamba ikabidi niwapeleke huku niwarudishe katikati. Umeona? Alafu nikaachia kitu. Nyavu zikatikisika. Kwa hiyo nilivyokuwa namaanisha kwamba mtu anapoingia kazini direct kutoka shule unaweza ukamweka kwenye category ya kuto hustle, lakini kuna hustle za kihisia, kuna hustle za kimitazamo ambazo mtu anazipitia. Sio ile hustle ya kubeba bahasha kwenda posta kutafuta kazi, lakini kuna hustle ya kimawazo ambayo unawaza kwamba je, niko tayari? This is my first thing. Na mimi hiyo kazi ya kwanza haikuwa kazi kazi kama employment. Nilishaizungumza kwenye podcast iliyopita.
Ile kazi ya nanili ya matangazo.
Ile kazi nilikuwa nalipwa 5,000 ya matangazo, ndio hiyo ninayozungumza. Umeona? Kwangu mimi it was a big thing kwa sababu napata kwanza nafasi ya kuweza kupata pesa yangu mwenyewe. Napata nafasi ya kukabidhiwa jukumu la kusimamia na la kushughulikia ambalo nitalideliver mimi mwenyewe. Umeelewa? Sio ile ya kusema kwamba mimi namsaidia mtu ama mimi niko pale naangalia fulani anafanya nini. No. Umeona? So kwangu mimi it was a very big opportunity. Nikasema I'll take this, nione maisha yatanipeleka wapi. Kwa hiyo kuna hustle hiyo.
Kwa hiyo wewe vision yako ilikuwa ni kuingia kwenye media.
Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo kuingia kwenye media, kuna step ambazo inabidi uzipitie ambazo wewe uliona ni ngumu kuingia moja kwa moja kwenye media. Kwa hiyo ukaanzia kwenye mambo ya PA, wazee wa PA wale, si ndio?
Wazee wa PA, yes.
Napita na magari mtaani matangazo show za kina Chinoana man.
Of course. Yani mimi nimeshawahi kukaa juu ya gari Sirari huko, unakujua Sirari?
Okay. Sirari ni imara, si ndio?
Mara huko karibu na mpakani kule, yani mpakani kabisa na Kenya kule. Nimeshakaa juu ya gari pale nikitangaza show.
Okay.
Niko pale. Kwa hiyo hizo zote kwangu mimi ilikuwa ni last episode tumeongea sana kuhusu yale majukwaa tuliyopitia.
Yeah.
Nimepita jukwaa lipi mpaka kufika wapi, umeona? Kwa kwangu mimi hiyo ni ngazi, nilikuwa napanda ngazi tu. Umeona? Alafu mimi passion yangu kubwa sana ilikuwa ni radio, ambayo mpaka sasa hivi ukiniuliza hilo swali naweza nikasema kwamba sijatimiza hiyo passion kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Nimefanya kazi kwenye media, nimefanya kazi kwenye radio, lakini kiasi kikubwa nimefanya kwenye TV na pia kwenye radio nimefanya sana behind the scenes, lakini passion yangu kubwa ilikuwa ni kukaa kwenye radio kama mtangazaji wa radio.
By the way, kitu ulichokiongea hapo juzi kupitia hii video tulioiposti ya Behind the Scene ya ile episode ya kwanza, kuna rafiki yangu mmoja aliniuliza, nimeona nanili mmefanya kitu kama podcast hivi na Allan Lucky, lakini yule jamaa kwa uwezo aliokuwa nao na jinsi ambavyo watu wanamwaminia kitaa na nini, hizi mambo ilibidi azifanye miaka 10 nyuma, kwa nini anazifanya sasa hivi? So si kwamba sio tu wewe unaona kwamba una deni kwenye radio, kwenye media, kuna washikaji kibao huko wanaona kama bado una nanili.
Na deni kubwa. Kwa hiyo kama ningefanya miaka 10 iliyopita, labda kuna vitu ambavyo ni muhimu sana ambavyo nisingeweza kukupa miaka 10 iliyopita. Kwa sababu mimi miaka yangu 10 iliyopita ni miaka ambayo imejaa mafunzo makubwa. Sijui unanielewa? Yaani ni miaka ambayo nimepita kwenye shule ya career ambayo sio ya kwenda darasani. Nimefanya mambo makubwa ambayo yamenifunza mambo mengi zaidi. Yaani nimejifunza vitu vikubwa sana. Probably ningeanza miaka 10 iliyopita labda nisingekuwa na madini mazito kama ambayo niko nayo sasa hivi. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake. Alafu mimi naishi kwenye philosophy ya vitu viwili. Sawa? Patience and positivity. Sawa? Yaani naamini sana kwenye kuwa na subira. Kusubiri. Na unavyosubiri unakuwa na hope. Na mimi huwa nasubiri nikiona kitu positive kikija mbele yangu. Hiyo ni philosophy ambayo naishi nayo, patience and positivity.
Kwenye kila kitu.
Kwenye kila kitu. Kwa sababu kama ni naongea ukweli, kama nikihitaji kukaa kwenye radio, naweza nikakaa kwenye radio. Hata sasa hivi naweza nikakaa kwenye radio. Nimeshapata opportunities za kukaa kwenye radio. Lakini mwisho wa siku mimi kama human being huwa naambiaga watu ni ngumu sana watu kuweza kuamini kwamba inawezekana, lakini inawezekana kama binadamu kuwa na vision. Tuna mara nyingi waga tunaona tu kwamba makampuni ndio na vision, mission, sijui na nini. Lakini kama binadamu pia unaweza ukawa na vision yako. Kwa sababu tunaamini kwamba every human being is here with a purpose. Mimi na wewe leo tunaongea, kuna kitu ambacho kimetufanya mimi na wewe tukae tuzungumze. Wakati mwingine unaweza usijue kabisa kwamba unatimiza purpose yako ama unanisaidia kutimiza purpose yangu ama mimi nakusaidia wewe kutimiza ya kwako. Kwa hiyo mimi vision yangu kwenye kila kitu nachokifanya, na namshukuru Mungu kwamba kwenye mambo yote niliyofanya tangu mwanzo hayajaenda nje na vision yangu.
Okay.
Vision yangu ni kwamba siku moja dunia hii iwe na vijana ambao ni problem solvers.
Watu wanaotatua matatizo.
Yes, sio watu ambao wanaweza kukaa wasubirie mtu mwingine afanye atengeneze solution, au watu ambao wanakaa wakicomplain to all the time. Yani ifike point kwamba every human being, especially kijana kama hapa nchini kwetu Tanzania, awe ni mtu wa kutengeneza solutions.
Sasa unampateje huyo mtu? Inabidi umtengeneze kama unavyojenga nyumba. Una visualize, unajua nini cha kufanya kuweza kufikia lile lengo. Sasa unamtengenezaje yule kijana? Lazima kwanza umpe confidence, umpe knowledge, umuonyeshe opportunities. Vitu vitatu. Knowledge anaipata vipi? Je, shule inampatia knowledge ya kutosha? Wote tunajua jibu lake. Shule, system zetu zilivyo, unatoka kidato cha nne, unatoka darasa la saba, kidato cha nne, kidato cha sita, lakini hata hujui jinsi ya kupurify water. Kwa mfano, umesoma kwenye physics, kwenye chemistry huko umesoma mambo ya jinsi ya water purification process na vitu kama hivyo, lakini bado nyumbani wewe unafikiria tu kwenda kuchemsha maji na vitu kama hivyo, lakini kuna namna unaweza ukapurify.
So unachemsha na kwenye mtungi. Unatia kwenye mtungi.
Hiyo ni natoa tu kama mfano, si kwamba mimi najua kupurify water. Hapana, natoa kama mfano.
Okay.
Sawa? Nataka niseme kwamba unampaje kijana knowledge? Na mimi kwenye experience yangu nikijiangalia mimi mwenyewe nimepata knowledge through work. Sawa? Unampa kijana knowledge kwa kujifunza kupitia kazi. Sasa hii kazi anaipataje? Lakini pia kabla hujaongea, nimalizie hapo. Huyu kijana unamtengenezea knowledge kwa kupitia mazungumzo, kwa kupitia kumweka karibu na watu ambao wana uzoefu zaidi yake. Ndio maana kuna concept ya mentorship, kuna concept ya interns. Ulikuwa una joke hapa kabla tujaanza kuhusu kuagizwa maji na nini. Hiyo ni step kubwa sana. Bosi anakutuma maji ya kunywa. Bosi.
Sasa
Mimi nimewahi kuingia ofisini mimi nikiwa kama intern, nilitumwa maji na my peer, mtu ambaye tunafanya naye kazi moja, lakini kwa sababu mimi ni njuka ofisini, nimeenda kubeba maji.
no.
Umeelewa? Lakini wewe bosi anakutuma maji, hiyo ni step kubwa. Kwa sababu sasa how are you going to use that opportunity of you being close to that boss? Hata unavyompelekea ile glasi ya maji, how are you going to take advantage of that opportunity ya wewe kumpelekea bosi glasi ya maji? Manake hapa hatuzungumzii bosi kama bosi, mtu mwenye power wa kukupelekesha vyovyote anavyotaka.
Senior wako tu kazini.
Tunazungumzia bosi kama ni mtu ambaye anajua zaidi yako, ana uzoefu zaidi yako. How do you take that advantage? Kwa hiyo yule kijana unamtengenezea mazingira ya kuweza kuwa na maarifa na kuwa na confidence ya kuweza kuyatumia maarifa yake na kutafuta maarifa zaidi. Na ndio maana
Lakini Lucky, kwa mfano unaotolea hapo ni kama kijana yeye mwenyewe ndo anatakiwa achungulie fursa ya kuitumia hiyo opportunity ya kuagizwa maji na bosi. Lakini sioni kama mabosi wanatengeneza opportunity kwa vijana kuona fursa endapo wakiwaagiza vijana maji.
Yeah.
Kwa hiyo concern yangu ni kwamba kwa jinsi ulivyoongea nimeona kwamba kuweza kupata kazi kwa mazingira ya Kitanzania hapa, si ndio? Ni upigiwe pande la kazi kama ulivyopigiwa pande, si ndio? Ukamalizia, ukafunga goli, ufanye interview, wito, yani
Lakini hata ukipigiwa pande pia kuna process ya wewe kuweza kuwa officialized, kuwa
kuhalalishwa, kuthibitishwa.
Kuna process yake pia.
Yes, sawa. Lakini pia
Kama mimi nilifanyiwa interview nikaingia kwenye training, umeona? Lakini ni kwa sababu nilionyesha kitu. Mfano mdogo tu, yani mfano mdogo, watu wengi siku hizi kwa sababu ya social media it's easy to see talent ya mtu. Unaona tu mtu ameimba tu kitu kwenye ameweka kwenye Instagram yake, unaona huyo sasa hivi anachukuliwa na lebo kubwa kubwa nini.
Wana blue tick. Wanampa kitiki cha blue.
Wanamverify, watu wengine wanasema hivyo, umeona? Lakini it has to come from you to show that you can do. So hata ule mfano ambao umesema kwamba mabosi hawaonyeshi, of course ndio hivyo. Bosi hawezi ama senior wako hawezi kukulazimisha wewe kuwa bora zaidi ya ulivyo. Hawezi kukufundisha kwa kupenda, ila ana uwezo, wewe unaweza kumlazimisha yeye akufundishe kwa kuonyesha namna ambavyo unatamani kufanya ambacho yeye anakifikiria kichwani. Ndio atajua kwamba huyu kijana yuko kwenye track, naweza hapa nikimpolish kidogo hivi hivi na hivi, ama nikimuongoza hapa, kwa pamoja tunaweza kufika ile lengo.
So kwenye utafutaji wa kazi ni kwenye utafutaji wa kazi, si ndio? Manake sisi Tanzania bwana, Tanzania sisi ili mkono uende kinywani ni lazima uwe unafanya kazi. Uwezo unajiajiri au umeajiriwa, si ndio manake? Na ukiangalia asilimia kubwa ya vijana wa Tanzania wengi hawajajiajiri.
Ila wameajiriwa.
Wengi wameajiriwa, si ndio? Wewe mwenyewe ulikuwa umeajiriwa.
Mimi nikupinge kidogo kwenye hilo.
Okay.
Wengi hawana ajira na hawajajiajiri, kwa sababu data si zinasema, data hazijawahi kubadilika kwa miaka mingi sana. 10% ya watu wanaograduate kila mwaka vyuo vikuu tena ndo ambao wanabahatika kupata kitu cha kufanya, sio kupata kazi, kupata kitu cha kufanya. Lakini 90% ni vijana ambao wanabaki hawana chochote. Na kwa nini wanabaki hawana chochote? Ni kwa sababu hawana maarifa ya kutosha kuweza kufanya kitu. Ndo ile vision yangu, hawana maarifa ya kuwa solution makers ama problem solvers. Kama wangekuwa na maarifa ya kuwa problem solvers, maana yake wangekuwa na kitu cha kufanya, wangeongeza ile asilimia kubwa, 10% ile ingeendelea kuwa kubwa, wangeanza kututengenezea vitu. Ndio maana unaona sasa hivi wenzetu, kwa mfano Wachina wamegundua kuna opportunities kwenye AI. Sasa hivi every new AI is coming from China. Na Wachina, Wahindi wanafanya makubwa sana kwa sababu tayari wamepitishwa kwenye mfumo ambao unawafanya wao waangalie gap liko wapi, walitatue lile gap. Umeona, wewe unaishi mtaani kwako, unaona kwa mfano labda unaona kuna changamoto ya watu kutoka majumbani kwao asubuhi kufika sehemu ambao wanaweza kupata usafiri. Lakini wewe ndo huyo huyo utasimama utasema, hii serikali yetu bwana, hii bwana, umeona hata daraja halijajengwa hapo.
Sasa natakiwa nifanyeje?
Lakini upo kwenye mtaa ambao mko kama nyinyi zaidi ya 50, umeona? Alafu kuna resources zipo kwenye mitaa yenu. Unaweza hata ukatengeneza daraja la miti kwa mfano, watu wakaanza kuvuka, watu wakaona kwamba kuna hatua moja imepigwa kutoka nukta moja kwenda nukta nyingine. Ndio pale unapomlazimisha senior aweze umeshaonyesha initiative. Unafikiri ukifanya kitu kama hicho, naona inawezekana ikawa ni ngumu kwa nchi yetu, lakini mimi nimekwambia naishi kwa philosophy ya patience na positivity. Nikitumia positivity, ukifanya initiative ya namna hiyo, unafikiri viongozi wako hawawezi kuona chochote na wakafanya chochote? I'm sure wanaweza wakafanya chochote, wanaweza wakaona na wakafanya kitu, japo kuna wengine wakaona unawaharibia kazi. Umeona, watakuja na hiyo notion, lakini uzuri ni kwamba wewe utakuwa na backup ya jamii yako kwamba huyu kijana wetu ametusaidia changa. Kwa mfano, kuna sehemu moja Sinza, kuna kama mto hivi huku, nafikiri Sinza ya huku chini huku karibu na Manzese huku, kuna sehemu hivi kuna mto ambao upande wa huku, ili uweze kufika upande wa huku lazima uzunguke uende main road ndio urudi hivi.
Hata nanili pale Mabibo kwenda external.
Lakini kuna kijana mmoja na wenzake waliweka tu pale magogo mawili matatu na wakawa wako pale. Of course ukipita walikuwa wanakulipisha those days, sijui sasa hivi kama daraja limeshajengwa.
Wanalipa mia.
Wanalipisha shilingi 100, 200, 100 ngapi. Wale vijana wanapata kitu. Japokuwa inaonekana kwamba ni kazi ya watu wa chini sana na nini, lakini angalau wameonyesha initiative. Ambapo sasa hivi probably unaweza ukafika pale ukakuta pamejengwa daraja kwa sababu kuna mtu alivisualize akaanzisha kufanya kitu, baadaye watu wakashtuka wakaona.
Kwani laki Bongo tuna matatizo ya mimi Tanzania tuna matatizo mengi sana ya kutatua, au na kuna matatizo mengine tuyatengeneze? Tuna matatizo ya kutosha?
Hilo swali ni waachie wanaotutazama.
Tuna matatizo ya kutosha ya kutatua kweli?
Na matatizo ya kutosha mno, yako mengi sana ya kutatua. Yaani hatujafika kusema kwamba matatizo yote yametatuliwa.
Okay, sasa Lucky.
So ngoja kwanza tusiende nje ya point. Point ni kwamba wewe ukiwa kama kijana, onesha initiative, angalia opportunities. Watu wako waliokuzunguka wanaweza kukuonyesha opportunities au wasikuonyesha opportunities, lakini wewe mwenyewe pia uwe tayari kuzipokea opportunities. Kama vile wewe uliamua kuchukua simu ukaenda kupiga picha kwenye graduation, sawa, kwa kutumia mwamvuli wa mtoto wa mwalimu. Unakumbuka hiyo story yako?
Imagine kipindi napiga picha sikuwa najua hata kama ni graduation.
Uliona? Lakini ulitengeneza opportunity kwako wewe mwenyewe na ukaifanya vizuri, ulikuwa na confidence ya kuifanya vile vizuri. Ndivyo ambavyo tunatarajia mtu mwingine yoyote akae chini, badala ya kucomplain kila siku au akisubiri mtu mwingine amfanyie kitu, naye aanzishe kitu cha kufanya. Leo hii ukiangalia Tanzania, Kenya na Uganda, Kenya na Uganda wana founders wengi sana, hata hizi tu hizi startups ndogo ndogo, founders ni wengi sana, especially kwenye upande wa finance na teknolojia, fintech.
Ndio.
Founders ni wengi sana Kenya na Uganda. Tanzania ni wachache, you can even count them, kwa sababu tuna huo, sijui niseme ni uoga ama sio, sisi sio waanzilishi by nature, sio waanzilishi, tunasubiri tuletewe, we cannot initiate.
You cannot innovate. Innovating.
Yes, sometimes tuko na mawazo lakini hatuwezi kuyafanya. Yani tuko na mawazo, yani tuna ile mentality ya kusema kwamba we can speak about what is good for us but we cannot do it.
Sasa Lucky, ulinikatisha, nilikuwa nakwambia kuhusiana na namna tatu za kijana kutengeneza michuzi Bongo. Sawa? Kujiajiri ambayo ndio hivyo umesema lazima uchungulie fursa kwa kuanzia kutumwa maji na bosi na nini uone fursa pale story. I agree with you. Nyingine ndio hiyo kujiajiri, sio? Nyingine kuajiriwa, si ndio maana yake? Lakini umetupiga madongo sana sisi vijana wa Kitanzania kwamba hatunanili, hatuchangamkii fursa,
Mara nyingi ukweli huwa unaonekanaga kama madongo, lakini I can take that.
tumezidiwa na Wakenya na nini na kila kitu. Tumezidiwa na Wakenya na kila, lakini kuna ile kundi la vijana ambao bado wanazitafuta ajira kwa sababu tuna professionals ambao wanasoma, end of the day ni kuja kuserve the public, si ndio?
Ndio.
Hao watu lazima waajiriwe. There is no way utakwepa ajira.
Ndio.
Wapo na wanahangaika kutafuta kazi. You understand? Hilo sio kosa wala sio kitu kibaya, si ndio?
Ni process, ni process.
Yes. Sasa nilikuwa nataka tuzungumzie experience yako wewe, maana wewe umesema zote ushapitia, za kupigiwa mapande, za interview, za nini.
Sasa.
Tuzungumzie hapa kwenye interview. Mimi nina take hapa kwenye kuhusiana na interview. Ogopa sana, ogopa sana ile kazi ambayo umeitiwa kwa kupigiwa pande.
Kazi ya kupigiwa pande, kuna mabwana wawili unawatumikia, aliyekuajiri na aliyekupigia pande. Kwa sababu aliyekuajiri unataka umfanyie kazi yake kama inavyotakiwa, aliyekupigia pande hutaki kumdisappoint. Hiyo pressure yake ni double ukicompare na ile ya kujitafutia mwenyewe.
Yeah.
So nilitaka niongezee kidogo hicho hapo.
Uko sahihi kwa sababu the bottom line ndio hiyo. Yani bottom line ndio hiyo kwamba yani sio kitu rahisi kama ambavyo watu wanakichukulia.
Exactly. Yeah.
Yani kwamba sio kwamba ndo destination ndo ile kwamba maisha nishayapatia hapa hivi. Katika interview ambazo utakuwa uziogope, I mean katika namna kazi, I mean namna ya upataji wako wa kazi unaotakiwa kuiogopa zaidi ni ile namna ambapo kazi itakujia kwa kupigiwa pande na kupigiwa pasi na mtu. Inatakiwa uiendee kwa tahadhari nyingi sana, kwa sababu usipokuwa makini hiyo kazi utaipoteza. Tena tena unaweza usiipoteze. Wewe umezungumzia kwamba unawatumikia mabwana wawili. Hapo hapo ni tayari ushaipata kazi. Ili utumikie watu wawili si maana yake ushapata kazi. Lakini hiyo hiyo kazi hiyo ambayo umepigiwa pande, usipokuwa makini unaweza hata usiipate.
True.
Usiipate, yes.
True that. Yeah.
Unaweza hata usiipate kwa sababu wewe utakuwa unaona, mi bwana Lucky ananijua. Lucky pale si ndo kila kitu. Kwenye interview labda saa 4:30 wewe unaenda pale saa 5 kamili. Nitapita tu bana.
Si umepigiwa pande.
Umeona? Si nimepigiwa pande? Utakuta ile kupigia pande labda inawezekana yupo kwenye hiyo ofisi lakini sio mfanya maamuzi wa mwisho.
Sio mfanya maamuzi wa mwisho. Yeah.
Inawezekana amekupigia pande lakini yupo ofisi nyingine, ana mtu ambaye anafahamiana naye kwenye hiyo ofisi ambayo wewe unataka kufanya kazi.
Yeah.
Ndio mambo ya connection hayo, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo sasa ile connection mzee wangu inaweza ikakutokea puani. Kwa sababu imagine huyo mtu ambaye wewe unaona kwamba ni mnyama na yeye anafahamiana na bosi wa sehemu fulani. Let's say labda kukawa labda hakuna interview, sorry. Kukawa labda hakuna interview lakini labda kuna probation period. Si ndio? Unajua utakuwa una act ile kwamba
Kama nishaipata kazi.
Miezi 3 hii mimi nitafanyaje, nitatoboa, nitafanyaje na kila kitu. So hicho ni kitu ambacho nataka niwaambie kwa sababu mimi naongea by experience na nilikuja kukiona hichi kitu kutokana na zile expectation ambazo nilikuwa nazo kutokana na mapande kadhaa ambayo nishai kuyapata. Yote yana experience tofauti, my friend, yana experience tofauti na majibu yake pia ni tofauti.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Kwa hiyo the same same unavyoiheshimu ile interview ambayo ulituma email ikajibiwa, ukaitwa, ukafanya oral, ukaenda ukafanya hivyo hivyo tena idouble, yani heshima yake idouble ile interview nyingine ya kupigiwa pande ile, kwa sababu ile unajua yes, ukiwa kwenye comfort zone, unajua ukiwa kwenye comfort zone manake ni rahisi kutoka nje ya reli, kwa sababu unakuwa haufikiri tatizo lolote lile, wewe unaona kila kitu kipo sawa, kumbe umezungukwa na matatizo mengi sana.
Ukaitwa. Heshima iwe kubwa sana kwa sababu You may lose it. Yeah.
Yes, kitu kingine lakini nilikuwa nataka nikiongee pia, nataka pia insight zako, maoni yako kuhusiana na hivi. Unajua washikaji wengi sana ambao huwa wanasema kwamba mimi nipo tayari kufanya kazi fulani hata bila malipo. Unajua kwamba ndo watu ambao wana shida sana, ni watu ambao wanahitaji sana na hela.
Kujitolea. Ndio.
Yaani watu wanaoongoza kwa kusema kwamba mimi niko tayari kufanya hiyo kazi bure ndio watu ambao wana shida na hela kuliko mtu yeyote duniani. Lakini why are they always say, I mean, hatari ya kusema kwamba niko tayari kufanya kitu fulani bure, kuna hatari yoyote au watu waendelee kusema hivyo? What do you think?
Hatari ipo.
Ni gani?
Hatari ipo kwa sababu you will sound desperate.
Yeah, okay.
And when you sound desperate, people tend to take advantage of that. Mimi ni mtu wa kutoa mifano. Utanisamehe kila kitu ninachokizungumza nikikitolea mfano.
Tulisha kusamehe tangu mwanzo.
Unapotaka kuwa na mahusiano na msichana, tuseme huyu msichana kuna sehemu anafanya kazi labda, alafu wewe asubuhi kabla hujaenda kwenye shughuli zako zote unahakikisha kwanza umeenda pale umemuona, jioni akitoka yupo pale, mchana umemtumia hela ya lunch ama umeenda naye lunch na nini, na ukaonyesha hiyo effort, yule msichana atajua huyu kijana ananipenda sana, lakini pia atajua huyu kijana anaweza kufanya chochote kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Umeona? Sisemi kwamba vijana wa kiume msifanye hivyo, ni kitu kizuri sana kumfanyia mpenzi wako, kizuri sana. Lakini natoa huo mfano kwa sababu kuna watu wengi yamewatokea puani. Jitihada kama hizo zimewasababishia maumivu makali sana, watu mpaka wanajiua. Sasa nikileta huu mfano wangu kwenye swali lako, ukisema kwamba uko tayari kufanya kazi bure, una sound desperate, na kazini kuna kuaga na kazi.
Hivi, sorry, kuwa desperate kwa Kiswahili ni nini?
Yaani kwa Kiswahili ni unajua haya maneno mengine waga yana make sense ukiongea kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili unaonekana kwamba wewe una uhitaji wa hali ya juu sana, kwamba usipopata whatever unakitaka wakati huo, maisha yako yanaweza yakaharibika vibaya mno. Yaani una uhitaji ambao
Umekufa umeoza kwenye ile kazi.
umekufa umeoza, yani. Umeona? Sasa huyo mtu ambaye anatarajia kukuajiri akishagundua kwamba uko namna hiyo, nitaka kusema kwamba kwenye ofisi, kazini, kazi yoyote ile ina kazi. Yaani hakunaga sehemu kwenye ofisi ambapo hakunaga kazi. Unaweza ukajikuta kwamba unafanya kitu ambacho kwanza hakikusaidii kukujenga wewe kwenye career yako, kwa sababu uko desperate kufanya kazi. Alafu pili, hakikusaidii wewe kupata mchuzi unaotaka at the end of the day. Hauonyeshi power ya kuweza kunegotiate kwa sababu wewe uko tayari kufanya kazi bure, si ndio boss? Sasa kuna kazi hii hapa Jumatatu saa 2 asubuhi tunakuhitaji uje hapa. Sisemi kwamba msijitolee.
Kujitolea ni tofauti na hii kesi.
Sasa hii kesi mimi sitaweza kuiunga, siwezi kuiunga mkono, na nafikiri sidhani kama nitakuwa na take tofauti ya hiyo.
Yeah, anyway, very right. Na kuweka tu sawa kwamba kujitolea na hii kesi ya kusema kwamba yupo tayari kufanya kazi bure are two different things.
Yeah, kwa sababu Yeah. Na hizo ni approaches ambazo watu wanazitumia wakati mwingine kwa ajili ya kupata kazi ya maisha ya ndoto zao. Umeona, kwa mfano mimi nilikuwa napenda media tangu nikiwa kijana mdogo, na iwapo ningeitwa kufanya kazi bure media probably ningekubali, lakini nisingeingia na hiyo mentality ya kusema kwamba niko tayari kufanya kazi bure, ila kama ningeitwa ningefanya. Yani hapa tunajaribu kutibu ni ile mentality, kwa sababu hata kama ukipata kazi ambayo haulipwi, unatakiwa utengeneze mentality kwamba you are valuable, una thamani na unaongeza kitu kwenye kile unachokifanya.
Yeah. Yeah. Una thamani. Yeah.
Inabidi natoaga mfano wa watu wa IT. Watu wa IT ni mfano mzuri sana. Anaweza akasubiri mpaka saa 12 jioni wakati watu wote wameondoka, alafu akaenda kuchomoa waya mmoja tu kwenye control room, alafu kesho akazima simu na ofisi nzima ikashindwa kutekeleza majukumu yake. Hiyo yote ni kuonyesha tu kwamba you need me.
Yeah.
Na utapigiwa simu, anaweza akazima simu akawasha saa 6 mchana, akaomba alipiwe bodaboda, afike ofisini na anajua exactly what it is that this person, what is it that he did or she did. Atazunguka zunguka pale ofisini akijaribu kuangalia kompyuta moja moja, ataingia main control room, anaweza akaagiza mpaka chakula, yaani tu kuonyesha kwamba kuna uzito fulani wa kitu anachokifanya, afu mwisho wa siku akaenda akachomeka ule waya na mambo yakajipa, watu wote wakapiga makofi.
Yeah, na kwa kuongezea hapo Lucky, hata mabosi wenyewe, sio mabosi, waajiri wengi ndio employers, eh?
Ndio hao employers.
Employers wengi waajiri wengi pia hawapendi watu ambao wapo tayari kufanya kazi bila kulipwa.
Yes.
Inawezekana wanapenda
Lakini hiyo inategemea na aina ya mwajiri. Kuna waajiri wengine wanapenda kupata cheap labor na wanapenda kufanya mambo makubwa kwa pesa ndogo. Nafikiri waajiri wengi wako hivyo.
yaani concern yangu ni kwamba waajiri wengi hawapendi mtu anayeenda kuwaambia kwamba yeye ndio anahitaji wewe ufanye kazi
Bila kukulipa ama kukulipa as little as possible.
bila kukulipa. Au yupo tayari kufanya kazi lakini kwa ujira mdogo. Lakini ukienda kumwambia kwamba nipo tayari kufanya kazi bila wewe kunilipa chochote, si ndio?
Atakuwa na wasiwasi.
Anakutoa kabisa kwenye lile group la wale watu ambao yeye anawahitaji, anakuingiza kwenye group la watu ambao wanaweza kumletea matatizo kwenye kazi yake. Kwa sababu gani?
Yes.
Kwa sababu kwa experience yangu mimi, watu wengi ambao huwa wanazipata kazi baada ya kujipambanua kwamba wapo tayari kuzifanya bila kulipwa. Kwa sababu kwanza huwa wanakuwa hawana plan. Nitaifanya hii kazi lini bila kulipwa? Anakuwa yupo ameifia ile kazi kama ulivyosema. So akishaipata ile kazi, ikishaanza kuingia kwenye damu, rhythm, akaanza kuelewa kwamba michuzi inaingiliaga hapa, kazi yangu ninayoifanya hii, bwana Lucky na yeye kumbe anaitengeneza kiasi hiki. Lakini kumbuka yeye aliingia pale akiwa willing kufanya kazi bila malipo. Na mwajiri habodhi kabisa kuzungumza naye kuhusu malipo. Hapo ndipo anapokuja kupunguza ubora wa kile ambacho anakifanya.
Anachokifanya. So yeah, unachokisema ni kwamba hawa watu sio wa long term.
Unaelewa?
Ni mtu ambaye huwezi kusema huyu atanisaidia for 1 year, 2 years, labda miezi kadhaa.
Exactly. Yeah.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu yeye anakuwa, yani unajua ni kama mtu ambaye labda ana kiu ya bia labda au kiu ya maji. Yani anaangalia tu kusolve ile kiu yake kwa wakati ule.
Kwa wakati ule, yeah.
Yajayo mbele kama kuna bia 5, 4, 10 atazipata mbele, si ndio? Yeye hataki kujua hiyo. Anataka tu bia hii moja tu. Nikate kiu yangu. Unaelewa?
Imwanzishie safari.
Lakini kumbe labda kama angeweka lengo la kupata bia 10, angezipata bia 10 zote akazinywa kwa wakati anavyojisikia yeye.
Yeah. Yeah. Maisha wakati mwingine huwa yanampiga sana mtu kufikia point ya kusema hivyo. Kwa hiyo tu acknowledge pia kuna hiyo. Kwa mfano mi najua watu ambao walikuwa na kazi zao, alafu kuna wakati Bahati mbaya wakapoteza zile kazi. Sasa kurudi tena kazini ikawachukua muda mrefu sana, na kutokana na kwamba tayari walikuwa wana majukumu, wana namna ya maisha wanaoishi, ikawa ni ngumu kuadjust. Kwa unajikuta mtu anaingia kwenye depression na nini, lakini the only solution ni yeye kurudi kazini.
Ndio.
Na kurudi kazini ni sio rahisi. Sio rahisi kupata kazi ambayo labda ulikuwa unaifanya mara ya kwanza kwa ujira ule uliokuwa nao mara ya kwanza. So kuna watu wengi unakuta wanakuwa desperate to the point kwamba yuko tayari sio kufanya kazi bure, lakini yuko tayari hata kulipwa nusu ya kile alichokuwa analipwa mara ya kwanza, hata wakati mwingine robo ya kile alichokuwa analipwa mara ya kwanza, angalau aweze kupata kitu cha kuweka mezani nyumbani. Umeona? Sasa nafikiri hilo pia tunaweza tukalizungumza siku moja.
Yeah.
Kwa mfano, Bwana Pogba amekuwa nje ya mpira kwa muda mrefu. Unafikiri sasa hivi akirudi Pogba atakuwa ni yule wa kulipwa pauni 350,000 kwa siku kwa wiki?
Hapana.
Anaweza akalipwa hata chini ya 100. Na yeye kwa sababu bado yuko kwenye nafasi ya kufanya kazi, anaweza kuikubali. Hawezi kukomaa na ile 350. Atakubali kile kilichopo. Lakini kwa sababu ya level yake, huu ni mfano mkubwa sana, kwa sababu level yake tayari si kwamba anahitaji pesa, lakini anahitaji ku cement career yake kutokana na yaliyotokea miaka miwili mitatu ndani, mitatu ama miwili iliyopita. Umeona? Sasa kuna watu wengine mtaa wa pili hapo ambao sio Pogba, ambaye alikuwa anapata 350,000, hiyo sio pauni, T shillings. Na amekosa ile kazi sasa hivi na amekaa nje miaka 3 kama Pogba, na hana mindset ile tuliongea last time kwamba mindset ya kuwa tayari kubadilika, kuipokea change na ku move on. Bado anahangaika kutafuta kazi. Huyu mtu leo anaweza kuchukua kazi ya 150,000 au 100,000 peke yake, kwa sababu tayari anaona kwamba that's the only hope alionayo. Kwa hiyo inapotokea wakati mwingine mtu anataka kufanya kazi for free, inabidi uanze kumuelewa, lakini kama ni ndugu yako ama kama ni rafiki yako, huyo mtu inabidi ukae naye uweze kujaribu kumpa mwongozo wa mawazo kwamba hata kama ataingia kutolipwa, ajiwekee plani ya muda mfupi, aonyeshe uwezo wake, ili akiondoka yule bosi aseme, ama yule aliyemwajiri aseme nimemiss kitu hapa, ngoja nimrudishe akae hapa. Sasa akirudi ni discussion tofauti, sio tena ile ya kulipwa, ya kufanya kazi for free. Na ndio maana nitaka niongeze nilivyo mention kuhusu kujitolea, nilikuwa nafikiria approach ambazo watu wanazitumia kwa ajili ya kutafuta kazi.
Sawa sawa.
Approach moja hapo ni ya kujitolea, kwamba labda kuna kampuni unaona kabisa kwamba na uwezo wa kufanya kazi fulani pale kwenye ile kampuni. Unaangalia wako na gap gani pale. Wakati mwingine kwa mfano kazi hizi za hata za digital media labda kwa mfano, ni rahisi sana kuangalia performance ama kujua digitally kampuni fulani ina perform vipi na ina gaps zipi, kama especially ukiwa na knowledge ya digital media kwa mfano. Lakini kuna watu wengi wana knowledge mbalimbali. Umeona? Natoa tu mfano. Sokonoga.
Bwana Sokonoga.
Aliona challenge yetu sisi ya audio. Umeona?
Mfano mzuri sana.
Akajitolea kututengenezea audio nzuri.
Yeah.
Siku Sokonoga tukimpigia simu tunarekodi episode, akisema mimi nataka hela, hatutakuwa na ujanja, si ndio? Atakuwa ametukamata pazuri, kwa sababu tayari ameshaonyesha uwezo, ameshaonyesha need, na asipokuwepo maana yake tutapata hiyo changamoto. Na ndivyo ambavyo wewe unapoenda pale kujitolea kwenye kampuni yoyote ile, lazima uonyeshe kwamba hata kama wewe usipokuwepo watakuwa na changamoto kwenye area fulani, kuna value itakuwa imepotea.
Sorry Lucky. Kwa sababu nachokisense mimi hapa, naona kama sisi vijana wengi wa Tanzania tuna uoga wa kuzungumzia kuhusiana na malipo. Yaani ndio tunaogopa kuwa na conversation na waajiri wetu kuhusiana na malipo.
Kuhusu malipo, yeah.
Mimi concern yangu ipo kwa kijana ambaye ndo anatafuta tobo la kutokea, kuwa na mentality ya kwamba niko tayari kufanya kazi
La kutokea. For free.
For free. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kutokana na mentality ambayo Tumeidevelop wenyewe, si ndio? Tuliikuta tukaidevelop wenyewe, tukaiaccept na tunaendelea kuitumia, kwamba unaposikia kuna kazi sehemu, whether ya kujitolea, whether ya nini, kwa nini huwa tuna uoga wa kuzungumzia kuhusiana na maslahi ya ile kazi in terms of malipo? Kwa nini huwa tunajikita zaidi kwenye discussion kuhusiana na jinsi tutakavyofanya kazi? Labda wewe unisaidie hapo. Kwa nini yani, au ndio inavyotakiwa hivyo kwamba unapotafuta kazi kwa mara ya kwanza unatakiwa usiongee na mwajiri wako kuhusiana na hiyo kazi ya malipo, hata kama ni ya kujitolea, ndio inavyotakiwa?
Conversation ya compensation, kwamba unatakiwa urudishiwe nini, inabidi iwe ni conversation ambayo ina hold water. Ninavyosema ina hold water, namaanisha kwamba ni conversation ambayo ina make sense. Kwa mfano, mimi niwe ni mwajiri wako, natafuta mtu wa mauzo, labda sales, alafu wewe umekuja kwangu, sikufahamu, nimepitia CV yako, hauna experience yoyote, si ndio umetoka tu unatafuta tobo la kutokea. Ndio umesomea mambo ya sales shule, umefanya vizuri tu, sawa, na unaonekana ni kijana mwaminifu na vitu kama hivyo.
Shababi kabisa.
Umeona? Sasa napokuita kwenye interview, nafikiri ita make sense zaidi nikiongea na wewe kuhusu kazi unaoenda kufanya kwanza kuliko kuzungumza kuhusu nini naenda kukulipa, kwa sababu kutoka kwa mwajiri, yeye anatafuta mtu wa kufanya kazi, hatafuti mtu ambaye hana hela. Kama akitaka mtu ambaye hana hela, angeenda sehemu ambazo kuna ombaomba akawapa hela. Yeye anatafuta mtu ambaye anataka afanye kazi, tena aifanye kazi yake kwa ufanisi. Umeona? Sasa hivi vitu vinaenda kwa pamoja. Point yangu ile niloisema kwamba lazima uonyeshe value ya kile unachokifanya. Sasa whether umekuja kama mjitoleaji ama umekuja kuna ujira nitakupa. Of course waajiri wanakuwa tayari wako na base salary yao ambayo wanakuwa wameshaifikiria kwenye hiyo role yako, kwamba nahitaji mtu wa sales, nitamlipa kiasi hiki. Umeona? Wewe ndo unatafuta tobo la kutokea. Ni ngumu sana kushika mpini kwenye hii conversation. Ni ngumu sana kuwin conversation kama mimi nimesha kuwekea kiasi hiki na wewe hujawahi kuonyesha skills zako sehemu popote, mimi nafaa ni kuamini kuweza kuonyesha hiyo. Kwa hiyo hapo ushauri wangu ni kwamba accept the salary as is, lakini onyesha value kwenye utakachoenda kukifanya ndani ya miezi yako hii 3. Ukishaonyesha ile value, una uwezo wa kugonga mlango wa bosi wako na kurudi na kuanza kudiscuss hii package upya. Hapo sasa itakuwa ime hold water. Ndio ile anayosema kwamba inatakiwa iwe ime hold water. Lakini ni ngumu sana kuanza kudiscuss expected salary. Mimi nasikiaga vijana wengi wa chuo, mimi ni kazi yangu ya kwanza mshahara lazima nipate 1,800,000. Chini hapo mimi sifanyi kazi. Unasema tu sawa, Mungu akubarikie njia yako, akuwashie taa uweze kuona na kupata kazi ya ambayo wewe huo mshahara unautaka. Umeona?
Sorry, like ngoja. Nataka nikufikirishe kidogo. Assume kuna kijana ameitwa kwenye interview. Ndani ya hiyo interview labda huyo kijana, labda hiyo kazi ni kazi ya kumwagilia maua. Sio tuseme kazi ya kumwagilia. Ni kazi labda ya kufanya kazi kwenye labda cashier kwenye labda supermarket au nini. Si ndio? Au daktari yoyote yule. Kaitwa pale, lakini kwa makusudi wale waajiri wakati wa ile interview au kwenye contract wakaacha kuinclude kipengele cha malipo.
Nasubiri swali lako. Hayo ni maelezo kabla ya swali.
Unadhani vijana wa Kitanzania unavyotufahamu sisi, asilimia za kijana kwenda ku question kwamba vipi malipo, mbona hatuja discuss kuhusu malipo, unadhani asilimia ngapi ya vijana wa Tanzania wana uwezo Take hiyo action.
Hiyo swali lako ni kweli la kunifikirisha, kwa sababu kwanza, kwa nini ufanye kazi ambayo hujui unalipwa kiasi gani? Yaani hicho ni kitu ambacho nitakuuliza wewe mwenyewe, kwa sababu mpaka mkataba unaandaliwa maanake tayari mmekubaliana, si ndio? Mkataba hauandaliwi kama hamjakubaliana kufanya kitu. Ndio mnaandaa mkataba wenye vipengele mlivyokubaliana. Maanake katika haya makubaliano lazima conversation ya malipo iwepo. Sasa nitajiuliza swali kubwa sana kuhusu wewe na bosi wako kwamba iweje kwenye hii conversation yote mpaka mnaandikiana mkataba hakuna sehemu ya malipo.
Yani hoja yangu ni kwamba kafanya makusudi tu, yani mimi ndo nimegenerate.
Ngoja, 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 naendelea. Kwamba huko kote mmepita huko hakuna conversation yote ya malipo, na mpaka imefika point kwamba unalipa, anakupa contract ambayo haina kipengele cha malipo.
Mimi muktadha wa hichi kitu ni kwamba yani kwa nataka
Vijana wengi, imekukuta nini ndugu yangu? Ungekuja kwangu nikakushauri.
mimi hajanikuta.
Vijana wengi ambayo mimi nawafahamu kwa sababu wameshakuwa empowered na wana confidence, mimi nawajua, mimi watauliza.
Kijana ambaye ndo kazi yake ya kwanza namzungumzia.
Lakini kijana wa kazi ya kwanza nafikiri anaweza, najaribu kwenda kwenye upande wako sasa, kwa sababu inaonekana umewaona vijana wa namna hiyo. Nafikiri itakuwa ni ngumu, lakini sidhani kama itachukua long. It won't take long. Lazima hiyo conversation ita happen tu. Hata wewe kama ni kijana unafanya ile kazi, utakuwa ukifanya kazi lakini ukiwa hauna uhakika unalipwa kiasi gani, which is a very bad situation to be, or bad place to be. Kwamba unafanya tu kazi hujui, au bosi alikwambia tutaongea tu kuhusu hiyo usijali. Kuna wale mabosi wengine ukienda tu siku ya kwanza anakupa kazi.
Tutamaliza.
Yaani unaanza kazi ile siku umekutana naye tu. Umeona? Ambayo hata mimi kwenye maisha yangu nimekutana na watu wa namna hiyo wengi tu. Yaani siku ukikutana naye ndo kazi zinaanza na unaendelea kufanya kazi, bado hamjafanya conversation yoyote ya malipo, which is now I see very true.
Yeah.
Kwa sababu tayari nimeanza kukumbuka mifano.
Yeah.
Lakini it can't go that way for long. That's at least for me. Kwenye hizo incidents zote haikuchukua muda mrefu.
Okay.
Haikuchukua muda mrefu. Yani maximum labda 2 weeks. You have to have that conversation. Lazima umuulize boss, ndio, hii imefanyika, ndio, hii vipi, tumefanya hivi, ndio tumefanya hivi. Sawa, lakini sawa, ndio, lakini michuzi, tuzungumze michuzi, umeona?
Michuzi vipi?
It shouldn't go for long. Ya kwamba unafanya tu kazi bila kujua michuzi yako unalipwa kiasi gani, bila kujua utalipwa lini ama utalipwaje. Nafikiri hiyo ni kitu ambacho hakifai kufanyika, na kama kuna kijana yuko kwenye hii situation tunamuelewa kwa sababu ya mazingira tuliyokulia, mazingira yetu yalivyo. Wakati mwingine you need that job. Labda kuna vitu vingine unavipata nje ya salary, unajua. Kwa hiyo mimi ambacho ningemshauri kijana wa namna hiyo ni kwamba sit down, have that conversation as soon as you can. You'll better walk away
Anaogopa atapoteza kazi.
from that job kuliko kufanya kazi ambayo hujui unalipwa nini na unalipwa lini na unalipwa shilingi ngapi.
Sasa atapata.
Kuna wakati mwingine natumia mfano wangu kama nilivyosema, nimeshaanza kuona some of the examples za mimi mwenyewe wakati naendelea kukua na kujenga career yangu. Kuna watu wengi mimi hawajanilipa kwenye kazi ambazo nimewafanyia, wengi tu.
Na wewe wangapi ambao hujawalipa?
Kwa kazi ambazo wamenifanyia, sidhani kama kuna mtu ambaye tulikaa naye nikafanya naye kazi na tuli have conversation ya malipo ama hatuja have conversation ya malipo. Yeah? Kwa hiyo kama mwajiri, of course, kama ni partners au kama ni shughuli ambayo tunaifanya kwa pamoja, kwa sababu hata mimi mwenyewe ningependa kuwa na conversation na mimi mwenyewe kwamba nalipwa shilingi ngapi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuna hizo. Lakini kwenye ajira ni ajira.
Yeah.
Umeona? Kwenye ajira ni ajira.
Yeah.
Yaani lazima uzungumze kuhusu malipo kwamba mimi nimekuajiri, wewe ni mfanyakazi wangu. Umeajiriwa, wewe ni mfanyakazi wa mtu. Lazima mzungumze malipo yanakuwaje. Ili
Tutaangalia cha kufanya bwana, tutaangalia cha kufanya. Wewe anza anza tu.
Hiyo
Tutaangalia tu.
tutaangalia cha kufanya, tutaangalia cha kufanya nisinge shauri.
Tutaona tutakavyokuwa sisi. Okay.
Yeah, nisinge shauri.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa sababu kama nilivyosema inajenga pressure. Inajenga pressure na unaweza usideliver kile kinachotakiwa kuwa delivered. Kwa sababu wakati unafanya kazi bado unajiuliza kwamba where is it this going? Umeona? End of the day napata vipi pesa yangu?
Yeah.
Napata vipi mkate wangu? Nawezaje kuwa na afya njema na nimeshiba kufanya hii kazi wakati sijui nalipwa kiasi gani? Umeona?
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo kwenye ajira ni changamoto kama jambo kama hilo linaendelea. Big up sana kwa maswali yako mazuri yenye challenge.
Ndo shughuli zangu.
Ndio shughuli zako. Big up pia kwa michango yako ulioitoa.
Sheti zetu hizi.
Lakini pia tuseme thank you kwa Soko Noga kwa kazi aliyotufanyia.
Yeah.
Sisi tuko na wewe, na wewe uko na sisi, na kama tulivyosema hii ni club ambayo sio kilabu cha pombe.
Au sio klabu ya Jangwani.
Sio club ya Jangwani. Huu ni muunganiko wa watu wenye mawazo tofauti tofauti, wenye maarifa tofauti tofauti, ambao wako tayari kushare, lakini pia watu ambao wako tayari kupokea maarifa kutoka kwa watu wengine kutokana na experience zao na nini.
Yeah.
Kwa hiyo jiunge na Klub A-Z. Tunaomba utufuate popote pale tulipo, na pia sisi tutakuwa tunafanya mazungumzo na nyinyi kila wakati kama ambavyo inatakiwa.